Bismillah. Kwa jina mimi naitwa Khalif Omar, ni mmoja wakaji hapo mjini Dadaab, hasa Garissa County. Tulikuja hapo yuko tunalalamikia kuna kazi tulifanya, hasa sisi ni watu wa contractors ya Dadaab Sub County. Tulikutana hapo, tulikuwa tunalalamikia kuna kazi tulifanyiwa kitambo sana wakati ya Mheshimiwa Nadhif, na hiyo kazi ni kazi ambayo mpaka sasa hii hako. Kuna mashule tumejenga, kuna hospitali tumejenga, kuna mambo mengi tulifanya katika kaunti ya Mheshimiwa Nadhif. Kuna pesa ambao hatujapata mpaka sasa hii. Tunatumia ujumbe kwa ndugu yetu Gavana Mheshimiwa Ali Korane. Tunaambia ndugu yangu, tulifanya kazi, wewe pia unayojua. Hiyo kazi tulifanya hakuna pesa yote tulipata mpaka sasa hii. Na tuna shukrani Mheshimiwa Rais wetu Uhuru, vile amesema, ameamrisha, ametoa amri akasema watu wa wale makaunti ambao kazi walifanya ama ametoa amri watu wapatie pesa yao haraka iwezekanavyo. Mpaka sasa hii hakuna pesa tulipata. Tunaambia Rais, Mheshimiwa Rais, shukran ile kauli umetoa, lakini shida hakuna pesa yote mpaka sasa sisi tulipata. Hiyo ni ujumbe kwanza tunapatia hasa Mheshimiwa Rais ajue hiyo ujumbe. Ya pili naambia ndugu yetu Mr. Gavana wetu, Bana Gavana, hii kazi sisi ndio tumekuchagua na hii ni haki yetu, si kitu ambao sisi tunakuomba ndugu yangu. Hii ni haki yetu na lazima haki yetu tutetee, tupate njia yote ambayo tunaweza kupata. Tupatie pesa yetu ndugu yangu, hatutaki mambo ya fitina, hatutaki fujo, hatutaki mambo mengi sisi. Tunakuomba, sisi ni raia wako ambao hii ni haki yetu. Lazima sisi tupate haki yetu. Hii mambo ya development, mambo ya county nini ilitakana watu wafaidike, si watu hasarike. Nakumbuka wengi wa ndugu zetu ambao walikuwa matajiri mbeleni na sasa hii hawana chochote kabisa, wanakaa maskini. Na hiyo umaskini wale ilifanyishwa kazi kufanyisha tu makaunti. Naambia ndugu yangu, tupatie haki yetu sisi. Hiyo ujumbe ilikuwa nataka kutuma, na shukran, asanteni sana. Ile kazi ambao walitupatia makaunti, hasa hii kaunti yetu ya Garissa, hasa kaunti yetu ya hii Garissa, kuna kazi tulifanya. Mfanya watu ukisikia kama contractors ni kama mfanya biashara tu. Mfanya biashara kama biashara yake anafanya apate kitu faida, lakini si apate hasara. Hasara anytime inaweza kutokea, lakini si matarajio yako ambayo mfanya biashara anatarajia hapo hii kazi ikifanya atapata hasara. 99% anatafuta apate faida. Sisi tumepata hasara kusema kweli. Tulijenga mahali mingi sana, hasa hii shule ambao tulikuwa tunazungumza mbeleni, Dadaab Primary hapo kwa Dadaab Sub County, kuna wenzetu wameijenga kabisa. Ukiona hiyo shule inakupendeza vile imejengwa, kuna madeni hall ambao wamejengwa, kuna maklasi wamejengwa, mpaka sasa haujapata hata sumuni, wacha kitu nyingine. Na hakuna ofisi yote ukienda sasa nakwambia pesa yako inapita hivi, tunafanya process, hata hakuna. Ukienda kwa waziri makaunti yetu, ukiuliza ndugu yangu, niko ni hii award yangu iko hivi, nimepata kazi kitambo, nimefanya kazi nimemaliza, anakuambia mimi sijui, hata sijui hakujibu chochote. Wengine hata baka wanakunja uso, unashinda kuzungumza nao, wanakuambia wewe hiyo kazi unafanya mimi sijui, na una mashahidi yote hapo tunaweza kuonyesha. So tunaomba wenzetu, hiyo ni malilio tunalilia ndugu zetu, watupatie, hiyo ni haki yetu ndugu yetu. Asalamu alaykum.